Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Ana mtazamaji wa Umela Media, habari yako popote pale ulipo duniani. Bwana, karibu sana kwa ajili ya kufahamu ripoti ambayo imetokea kwenye michezo Tanzania. Na leo ripoti nilionayo ni kutoka ndani ya Young Africans ambao walikuwa wanategemea kucheza mechi yao ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara dhidi ya JKT Tanzania, lakini mwisho wa siku mechi hiyo ikawa imehairishwa. Sababu gani ambayo amesababisha mechi imeahirishwa na Young Africans wenyewe wanazungumzaje kuhusiana na mechi hiyo? Bana, nikukumbushe kubonyeza neno subscribe kama bado hujabonyeza, na vile vile usiache kubonyeza alama kengele, kwa sababu hiyo ndio ambayo itakufanya uweze kuzipata taarifa zetu zote pindi tu tunapokuwa tumeziweka. Sasa mechi ya Young Africans na JKT Tanzania imehairishwa kutokana na uwanja ambao JKT Tanzania walikuwa wanataka kuutumia bana kujaa maji na mpira kushindwa kudunda, hivyo kusababisha waamuzi wakaamua kuahirisha mechi hiyo na itachezwa tarehe nyingine ambayo itakuwa imepangwa. Sasa mara baada ya kuwa mechi imeahirishwa, uongozi wa Young Africans kupitia kwa afisa habari wao Ally Kamwe wameeleza wazi kwamba hawajapenda sana hicho kitendo cha ambacho kimefanywa na kwa maana bodi ya ligi kushirikiana na hao JKT Tanzania, kwa sababu sheria zipo wazi na walikuwa wanaweza kuwapatia taarifa mapema ili waweze kuangalia namna gani wanavyoweza kusave gharama badala ya kusubiria kwenda uwanjani na mwisho wa siku mechi inakuja kuahirishwa. Mashabiki pia baadhi yao wa Young Africans hali kadhalika wa JKT wameeleza kwamba jambo hilo halijawa zuri kwa sababu wametumia nauli zao kutoka maeneo tofauti tofauti ya Tanzania na hata ndani ya jiji la Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda kushuhudia mechi hiyo, lakini mwisho wa siku mechi imeahirishwa. Kwa hiyo manake hata fedha za viingilio ambazo walikuwa wametoa huenda angeenda kuzitumia katika mambo mengine, lakini hivi sasa itabidi sasa bodi ya ligi kushirikiana pia na JKT Tanzania kuangalia namna gani ambavyo wanaweza kufanyia compensations ya mashabiki ambao tayari walikuwa wameshatoa viingilio vyao kwa ajili ya kushuhudia mtanange huo. Lakini vile vile mashabiki wengi wa Young Africans walikuwa wanategemea kwamba huenda mechi dhidi ya JKT Tanzania ikaendelea kuchora ramani kwamba harakati zao za kusaka ubingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara zipoje, na wengine wanasema tayari walikuwa wameanza kuhesabu mechi zilizosalia kwa ajili ya kunyanyua kombe la ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, lakini mwisho wa siku hayo ndio ambayo yametokea. Cha msingi zaidi, endelea kukaa karibu na Umela Media, utaweza kufahamu ni lini mechi hiyo itachezwa. Bodi ya ligi itatangaza tarehe mpya, wakisema tu basi kupitia hapa hapa Umela Media utaweza kufahamu A to Z. Cha msingi endelea kutufuatilia kila inapoitwa leo na mambo yatakuwa vizuri zaidi. Lakini vipi, unaweza kuniambia kwenye eneo la kutolea maoni hapo, wewe umepokeaje kuahirishwa kwa mechi ya Young Africans pamoja na JKT? Andika hapo, halafu mambo yatakuwa vizuri zaidi.